Karibu mpenzi msikilizaji wa kazi mbalimbali za fasihi kupitia channel hii ya Teacher Kaligo Dotto Njige. Leo nimekuletea uchambuzi wa wahusika, yaani leo nitajikita na mhusika mmoja ndani ya play ya The Lion and the Jewel iliyoandikwa na Wole Soyinka kutoka Nigeria. Nimefanya uchambuzi mbalimbali kuhusu play hii ya The Lion and the Jewel kwa kuzingatia form pamoja na content. Ila leo nitakuletea uchambuzi katika kipengele kimoja ndani ya form ambacho ni characterization and characters. Na leo nitaenda kuchambua mhusika mmoja tu ambaye ni Chief Baroka. Chief Baroka ndo anayebeba kitabu, yani jina la title ya The Lion and the Jewel. Yeye Chief Baroka ndo the Lion mwenyewe, yani simba. Unaweza kujiuliza kwa nini fundi huyu wa play, yani Wole Soyinka, amemchora Chief Baroka kama lion, yani kama simba, kwa sababu gani? Mwandishi Wole Soyinka amemtumia Wole Soyinka katika namna tofauti tofauti na kumchora kwa mazingira tofauti tofauti. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa wasomaji, hasa wanafunzi wanaosoma literature in English pamoja na English language. Wole Soyinka amemchora Chief Baroka kama ifuatavyo. Kwanza kamuonesha kama kiongozi, yani leader katika kijiji cha Ilunjile huko Nigeria. Pia amemchora Wole Soyinka kama ni polygamist, yani ni mtu anayeamini katika ndoa za mitaala. Pia amemchora Chief Baroka kama ni corrupt leader, yani kiongozi anayependa rushwa, yani mla rushwa. Pia amemchora Chief Baroka kama selfish leader, yani kiongozi mbinafsi. Pia amemchora Chief Baroka kama irresponsible leader, yani kiongozi ambaye haajibiki. Pia amemchora Chief Baroka kama exploit person, kama ni yani mtu ambaye anayenyanyasa watu wengine. Pia amemchora Chief Baroka kama mtu ambaye anaamini katika swala la widow inheritance, yani masuala ya kulisi wajane. Pia amemchora Chief Baroka kama kiongozi ambaye ni mjinga, yani hatafakari. Pia amemchora Chief Baroka kama kiongozi anayekwamisha maendeleo ndani ya kijiji cha Ilunjile. Ndio maana Wole Soyinka ameamua kumchora huyu mhusika mkuu, yani main character Chief Baroka, kwa sababu yeye ndo anayebeba title ya kitabu cha The Lion and the Jewel. Kwa hiyo unaweza ukatafakari wewe mwenyewe ukajiuliza kwa nini hii symbol ya lion inamaanisha nini? Yaani Wole Soyinka amemfananisha Chief Baroka kama simba, yaani amechukua sifa za simba na kumpachika huyu mhusika ambaye ni Chief Baroka. Kwa mfano ukiangalia simba huyu ni mfalme wa nyika. Ndio hata Chief Baroka na yeye ni leader of Ilunjile, yani ni chifu katika kijiji cha Ilunjile. Ndio maana amempachika sifa hizo kama za simba ambaye ni mfalme wa nyika. Pia amemtumia au amemchora huyu Chief Baroka kama lion kwa sababu kama ile symbol ya exploitation, kwamba Chief Baroka ana exploit watu wengine. Kwa mfano Lakunle alimnyanyapaa Lakunle kwa kuwaamuru wale wafuasi wake, yani walinzi wake wampige, kwa sababu Lakunle alikuwa kikwazo kwa Chief Baroka, akiongea kwa watu kwamba huyu sio kiongozi mzuri, yani ni mla rushwa, ni mtu ambaye anajali maslahi yake tu na sio watu wengine. Anakwamisha ujenzi wa reli katika kijiji cha Ilunjile, kwamba hataki maendeleo yawepo. Pia ametumika kama symbol, yani kama lion, akichukua sifa za simba jinsi anavyo exploit wanyama wengine. Ndio hata kama ukiangalia ndani ya kitabu hiki cha The Lion the Jewel, Chief Baroka anatumia mamlaka yake, yani misuse of power, madaraka vibaya kwa kutaka jambo lile ambalo amelipanga lazima lifanyike. Ndio maana Chief Baroka ameonekana ni mhusika ambaye anaoa wake wengi sana, yani ana wake wengi sana, na pale anaposikia tu kwamba binti ni mzuri, ni mrembo, anamuoa. Ndani ya kitabu Wole Soyinka amemuonyesha Chief Baroka Wanawake wengi, lakini baadhi ya wanawake aliowaonyesha kama vile Sadiku ambaye ndo mke wake wa kwanza, kuna mwanamke mwingine anaitwa Ailatu. Mwisho kabisa wa kitabu pia Chief Baroka anamuoa Sidi. Kwa ndani ya kitabu imeonekana ni wahusika ambao ni watatu ambao ni wake wa Chief Baroka. Kwa ndo maana Wole Soyinka amemfananisha na simba jinsi anapokuwa anavyo exploit wanyama wengine wadogo wadogo, hata wale wanyama wakubwa anawanyanyapaa. Kwa ni mtu ambaye hajali, ni selfishness leader, ni mtu ambaye ni mbinafsi, hawatendei haki wale wengine. Lengo kubwa sana la Wole Soyinka ndani ya kitabu hiki cha The Lion the Jewel ni kufikisha ujumbe kwa vijana, akiamini kwamba vijana hawa baadaye watakuwa viongozi katika maeneo fulani au katika maeneo yao. Sasa wanatakiwa watende vizuri sana na pia waishi vizuri na jamii kwa ujumla, waweze kutatua matatizo ya jamii zao. Kwa ndo maana Wole Soyinka ametumika katika maeneo mengi sana, lakini mimi nimefikiria maeneo makuu mawili sana. Kwa mfano Chief Baroka ametumika katika swala la mtu ambaye ni mjinga, yani yule mtu ambaye anayeamini katika masuala ya kale, yani masuala ya zamani. Ni mtu ambaye hajaenda shule, ni mtu ambaye bado ameshikilia zile mila za zamani kama polygamy, haendi na wakati, masuala ya ndoa za mitala, masuala ya widow inheritance, kurithi wajane, swala la paying of blood price, pamoja na masuala ya superstitious beliefs, yani zile old tradition and customs bado anaamini sana. Ndio maana anatumia rushwa kwa surveyor asilete ujenzi wa reli katika jamii ile ya Ilujinle, akiamini kwamba barabara au reli ikipita masuala ya mila za zamani zitakuwa zimetoweka. Kwa ndio maana hataki mambo ya zamani yafutike. Kwa hiyo ndio maana Wole Soyinka amemchora katika mtu ambaye ni mtu mjinga, ni ignorance, ni mtu ambaye ni illiterate, ni mtu ambaye hajaenda shule, ni mtu ambaye bado ana masuala ya kale. Pia ule utawala kama chifu, masuala ya chiefdoms, masuala ya utawala wa zamani bado anataka ushikilie. Pia Wole Soyinka amemchora Chief Baroka katika kundi jingine ambalo yeye ni mtu ambaye ni mtu ambaye anakuja katika kuonekana swala la cultural interference, kwamba yeye ni mtu ambaye haamini katika zile modern culture, yani katika culture za kisasa. Ndio maana anajaribu kuingia mgogoro na mhusika ambaye ni Lakunle anayeamini katika masuala ya kisasa. Kwa ndio maana amekuja kuibuka ndani ya kitabu na kuonyesha kwamba mtazamo wake yeye ni mtu ambaye anaamini katika African culture na sio Western culture au modern culture. Ndio pia amekuja kuonekana sana huyu mhusika Chief Baroka zidi kati ya mazungumzo yao na wahusika wengine kama Sidi. Chief Baroka anakuja kumuona huyu binti katika kupitia jarida la survey ambayo alileta akiwa anachora ramani ya Ilujinle na kupima ile eneo la Ilujinle. Sasa anakuja kuonekana huyu binti katika jarida na anaanza kumpambana kumtafuta ili aweze kumuoa. Ndio maana tumeona majibizano ya Chief Baroka pamoja na huyu binti Sidi. Pia tumeona majibizano mengine yakuja kuibuka kati ya Chief Baroka na Lakunle juu ya utawala wake na majibizano kwamba yeye ni mtu ambaye hawaendani mitazamo na Lakunle. Ndio maana hata mwandishi anajaribu kuonyesha huyu mhusika Chief Baroka anashindwa hata kusalimia kwa lugha ya Kiingereza anasema good morning kwa Lakunle. Kuona kwamba ni mtu ambaye hajaenda shule, ni mtu ambaye bado ni mtu ambaye ni wa kale, yani anaamini katika mambo ya zamani sana. Pia ameonekana Chief Baroka ni mtu ambaye anagombania mwanamke na Lakunle ambaye ni Sidi mwenyewe, mpaka anakuwa na pressure kubwa, amekuja kuingia na migogoro kati ya yeye pamoja na Ilatu, yeye pamoja na Sadiku kwa sababu tu ya huyu binti anapambana amuoe, lakini mwisho wa kitabu anawini hizo mbinu zake alizokuwa amezipanga na mke wake wa kwanza ambaye ni Sadiku, kwamba yeye ni impotence, ni mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume, lakini hizo ni trick ambazo alikuwa amezipanga sana. Pia akamwambia kwamba yeye ni mzee ameshakaribia kufa, kwamba ana umri wa miaka 62 lakini suni atakufa na Sidi atakuwa mke wa kwanza. Mpenzi msikilizaji, kupitia channel hii ya Teacher Kaligo Dotto Njige, nafikiri umeweza kupata maarifa na kuelewa juu ya huyu mhusika ambaye ni Chief Baroka aliyotumiwa na mwandishi Wole Soyinka kwa lengo la kufikisha ujumbe tu. Pia nikufahamishe tu Chief Baroka ni mtoto wa Chief Okiki. Baba yake anafahamika kwa jina la Chief Okiki, ndio aliyelisi kiti cha uongozi, yani cha chifu kutoka kwa baba yake ambaye ni Chief Okiki, na kumlisi mke wa mwisho baba yake ambaye ni Sadiku. Ufahamu tu kwamba Sadiku ana miaka 70 lakini Chief Baroka ana miaka 62. Kwa hiyo unaona utofauti huo. Kwa hiyo dhamira ya widow inheritance imeonyeshwa ndani ya hiki kitabu cha The Lion and the Jewel. Pia Wole Soyinka anafikisha ujumbe kwa vijana kwamba unapokuwa kiongozi, yani unatakiwa utumie akili kubwa sana kuongoza watu wako ili mambo yaende vizuri na maendeleo yaonekane ndani ya jamii sana. Kwa hiyo usiwe kama Chief Baroka unatumia madaraka kwa maslahi yako tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe kiongozi mzuri katika jamii husika. Hapo nimefika mwisho wa uchambuzi wa mhusika huyu ambaye ni Chief Baroka. Tukutane uchambuzi wa wahusika wengine kipindi kijacho. Asante sana kwa kunisikiliza. Nafikiri umepata maarifa mengi juu ya huyu mhusika ambaye ni Chief Baroka, na pia umeweza kufahamu mtazamo wa huyu mwandishi Wole Soyinka, mtaalamu wa Play Africa, aliyejichukulia tuzo mwaka 1986 kwa uandishi bora wa play barani Afrika. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer. Asante sana kwa kunisikiliza.